Sekta ya kilimo kisiasa. Kilimo ni biashara, kilimo ni sayansi, kilimo ni teknolojia na kilimo kina basics. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka niwapeni hizi takwimu na ni vizuri kwa kuwa sisi ndio wawakilishi wananchi tufahamu. Nimechukua mazao 13. Mazao 13. Na ili food security ya nchi hii iweze kupatikana, tuna mazao mawili makubwa, mahindi na mpunga. Ndio mazao tunayokula Watanzania wengi. Swali la kujiuliza sisi, toka tumepata uhuru, kati yetu tumewahi kukaa kujiuliza swali, tunahitaji mbegu bora tani ngapi ili tumpelekee huyu mkulima mdogo maskini kwa msaada wa serikali ili aweze kwenda shambani? Nataka niwape hizi takwimu. Tunahitaji tani 162,000 kwa mwaka ili tuwagawie wakulima. Sasa tujiulize swali, tunazalisha tani ngapi? Tunazalisha tani 15,000 sisi na sekta binafsi. Halafu tunaamini kwamba we are safe. Kati ya mahitaji ya tani 652,000, uwezo wetu wa sekta binafsi na serikali tunazalisha tani 15,000. Ndicho tunachozalisha sisi kama wizara, na nawaombeni mtuunge mkono. Tumeenda kuongea na Mheshimiwa Rais, tumemwambia mama, cha kwanza kwenye sekta ya kilimo ni tija. Tija haiji kwa jina la Roho Mtakatifu wala haiji kwa kumwomba Mwenyezi Mungu kwa kupitia Mtume Muhammad. Ina equation. Equation ya kwanza na input, na input namba moja ni mbegu. Ni lazima kama nchi tujitosheleze kwa mbegu na tuwe na uwezo wa kuzalisha mbegu zetu. Sisi kama wizara ndio tumekipa kipaumbele namba moja. Tunafanya nini? Bajeti ya utafiti imeongezwa kutoka 5 billion kwenda bilioni 43. Bajeti ya uzalishaji wa mbegu tumeongeza kutoka bilioni 5 ya mwaka 2020 kwenda bilioni 40.7. Zinaenda kufanya nini? Cha kwanza tunaenda kufanya kazi kubwa moja. Kwanza kwenda kuweka miundombinu ya umwagiliaji kwenye mashamba ya mbegu. Haiwezekani mkulima anaenda shambani na sisi serikali ndio tunaenda kuzalisha kwa kudra ya Mungu. Tunawaomba mtuunge mkono. Ili tupate tani 600,000 tunahitaji kuzalisha pre-basic seed. Kwanza tunatakiwa kufanya breeding, tufanye pre-basic seed, tuzalishe basic seeds, halafu tuwape sekta binafsi na serikali kwa ajili ya multiplication tuweze kuzipeleka kwa wakulima. Hii ni safari, tunaomba mtuunge mkono waheshimiwa wabunge. Tunaenda kufungua mashamba ya serikali, na nitumie bunge lako tukufu niiombe sekta binafsi ya Watanzania, njooni Wizara ya Kilimo, tutawapa ardhi kwa mikataba ya muda mrefu, tutawagawia mzalishe mbegu, tutanunua kama serikali na tutawagawia wakulima kwa ruzuku. Mheshimiwa Naibu Spika, hatua ya pili ambayo tumejiamulia kama nchi ni lazima tuwekeze kwenye umwagiliaji. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nikwambie mvua zilivyokuwa zinachelewa, wewe tunasali wote Gaddafi. Kila Ijumaa imamu anaongoza kutuongozea kuomba dua na kufanya kunuti msikitini, Mungu alete mvua. Lakini Mwenyezi Mungu katupa akili, Mwenyezi Mungu katupa nafasi, Mwenyezi Mungu katupa ikolojia nzuri. Ni swala la kuamua tunawekeza fedha zetu wapi. Tumeenda kwa Mheshimiwa Rais tukamwambia, mama, naomba tuongezee bajeti ya umwagiliaji. Mheshimiwa Rais, tumepata fedha, tumeongeza bajeti ya umwagiliaji kutoka bilioni 46 kwenda bilioni 361. Lakini tumesema nini? Mheshimiwa Naibu Spika, tumeamua, na mimi nawaambieni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutayafanya haya. Na nataka niliombe bunge hili lisimamie vision hii ya irrigation kwenye nchi. Kwa nini tunaweka effort kwenye irrigation?
Nimewaambia watu wa Tume ya Umwagiliaji ni hivi, haiwezekani tunajenga mradi mna bilioni 2, unampelekea Huseni milioni 100, John milioni 2, nani milioni 3. Mwisho wa siku mmegawana umaskini na hakuna kilichokamilika. Tukijenga skimu ya umwagiliaji tunajenga total package kuanzia water catchment na mifereji. Ni heri tujenge skimu mbili kuliko kukaa tunagawana umaskini mdogo mdogo. Kwa hiyo priority yetu ya kwanza tunafanya feasibility study na kufanya design ya maeneo yote ambayo ni potential katika nchi, ili tunaposema kwamba mwaka kesho tunajenga nini, tunajua tunaenda kujenga sehemu ambayo hata nchi isipopata mvua mwaka mzima, tunayo food basket ambayo inaweza kutulisha na kutuweka salama.
Naam, mbiu ya mgambo ilianza kupigiwa hapa kwenye muhimili unaobeba wawakilishi wa wananchi. Yalionekana kama mazingaombwe na semi za ulimini tu za zilongwa mbali zitendwa mbali kama wasemavyo Wazaramo, kwamba iweje hata bajeti ya umwagiliaji iwe kubwa zaidi ya bajeti nzima ya kilimo kwa mwaka wa fedha uliopita. Haya ni maajabu, lakini yaliyo kweli. Hebu tuanze na utekelezaji kwenye bajeti ya huduma za ugani.
Mimi ni muumini mkubwa kwamba kilimo kinaweza kikaivusha nchi, na nimefanya kazi ya kilimo kwa miaka kadhaa kama 9, nikifanya kazi ya kilimo upande wa mifugo, lakini kilimo upande wa mazao chini ya Shirika la Chakula Duniani. Nilikuwa mwajiri wao miaka 9, nimefanya kazi huko na nimeona ni vitu gani vikifanywa kilimo kinakwenda kupanda vizuri. Kwa hiyo kwanza nimeamua tuongeze bajeti ya utafiti kufikia kiasi hicho, lakini pili, bajeti ya huduma za ugani, na hiki ndio kilikuwa kilio kikubwa. Kwa bajeti ya huduma za ugani tumeitoa kutoka shilingi bilioni 17.7 hadi shilingi bilioni 51.45. Kwa hiyo yanayofanyika haya ni kutokana na kuongezeka kwa bajeti hii. Lakini pia uzalishaji wa mbegu tumeongeza fedha kutoka bilioni 5 milioni 420 hadi bilioni 10 milioni 580. Sambamba na kuongeza bajeti, tumewezesha Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula NFRA na Bodi ya Mazao Mchanganyiko kwa jumla ya shilingi bilioni 129 ili waweze kufanya kazi zao vizuri, kununua chakula na kuhifadhi, lakini kununua chakula, kuongeza thamani na kuuza. Vile vile tumefanikisha kufungua masoko mapya ya mazao nje ya nchi, hususan zao la parachichi katika nchi za India na Afrika Kusini baada ya kukidhi viwango vya ubora. Hali kadhalika tumefanikiwa kupata maghala ya kukodi nje ya nchi kwa ajili ya kuhifadhi nafaka yenye uwezo wa tani 5,000 kwa kuanzia katika mji wa Juba pale Sudani Kusini, lakini pia tani 2,000 katika mji wa Lubumbashi nchini DRC Congo. Na jitihada hizi zinafanyika kufungua maghala, jitihada nyingine zinafanyika kufungua maghala kama hayo kule China, Vietnam na Umoja wa Falme za Kiarabu pale Dubai. Lengo ni kusukuma mazao yetu yaende sokoni. Na kama mnavyosikia tumesaini mikataba kadhaa, makubaliano kadhaa na nchi hizi ili tuweze kupeleka mazao yetu. Tunafanya jitihada zote hizi ili wakulima wetu waweze kupata thamani ya jasho wanalolitoa. Wale watu wa katikati kwenda kununua mazao kwa mkulima kwa bei ya chini, yeye akenda akauza kwa bei ya juu, hapana. Wanaolima mpunga, mpunga wetu, mchele wetu leo unaliwa Ulaya. Sasa kuuza mchele bila kuongeza uzalishaji si jambo jema. Sasa maafisa ugani, baada ya kukabidhiwa pikipiki yako, kenda ukajigeuza wewe ndo kijogoo huko mtaani, Unashusha hijabu, ukipakia weaving, ukishusha nini, yatakwenda kuwatumbukia nyongo. Maana wananchi hawatawaacha. Lakini lawama kubwa itakuja kwetu serikali tuliowawezesha. Kwa hiyo tumekupeni mapikipiki haya na vifaa, na unapendeza kweli kwa kwenye pikipiki umefunga kiti yako huko.
Kwa ajili ya kuwavutia vijana kuingia kwenye kilimo cha tija, yaani Building a Better Tomorrow BBT, ikimaanisha jenga kesho iliyo bora. Hii ni kete iliyo mikononi mwa awamu ya sita.
Una umuhimu kwa taifa letu ambapo zaidi ya asilimia 25 ya uchumi wetu unategemea sana sekta ya kilimo. Kwa miaka mingi kilimo chetu kilikuwa ni kilimo cha kujikimu na hatukwenda hasa kwenye kilimo cha biashara, ukiacha yale mazao ambayo kiutamaduni wetu ndio mazao yetu yalikuwa ya biashara: pamba, kahawa, chai na mazao kama hayo. Lakini mengine haya hatukwenda kibiashara, kwa tunalima tu kujikimu. Sasa serikali kwa makusudi tumeamua kutoa kipaumbele kwa sekta hii, hivyo tumeanza kuwekeza kibajeti na kimkakati katika maeneo ya msingi ikiwemo kuongeza tija katika uzalishaji kwa kuhakikisha wakulima wanatumia mbegu bora na wanapata mbolea na viuatilifu kwa wakati, kuhakikisha vijana wanakuwa ni kipaumbele katika uwekezaji na mageuzi ya kilimo nchini kupitia program tuliyoibuni inayoitwa Building a Better Tomorrow au BBT. Tanzania ina historia ndefu kuhusu mapinduzi ya kilimo, na wakati wote tulikuwa tunajua kwamba kilimo ndio sekta muhimu kwa uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo mapinduzi ya kilimo yamekuwa yakitokea awamu moja kwenda nyingine na yamechangia kampeni mbalimbali hapa Tanzania ikiwemo kilimo cha kufa na kupona, lakini tuliingia pia kwenye kampeni ya kilimo kwanza, na sasa kilimo ni biashara. Mikakati hii yote ya tangu Tanzania ipate uhuru imeweka misingi imara katika uzalishaji kwenye sekta ya kilimo ambayo sasa imeifanya nchi yetu kuweza kujitegemea kwa chakula. Nchi yetu Tanzania inajitegemea kwa chakula ukiacha mazao machache ambayo tunaagiza. La kufurahisha ni kwamba kwa upande wa kilimo cha mazao tayari tumeanza mradi wa vijana wa block farming au cluster farming kwa vijana katika mazao niliyoyataja kwamba tuna upungufu. Tunakwenda kuanza na vijana 812 kuwaingiza kwenye mafunzo, na wanapohitimu tunakuja kuwakabidhi hati zao za ardhi ili waanze kazi katika maeneo ambayo tayari tulishawekea miundombinu ya kumwagilia. Kwa hiyo tunakwenda kuanza kwa kishindo. Na hapa niseme pia kwamba Waziri wa Uvuvi, ningependa nawe wakati Septemba jukwaa lile la food system linakuja kufanya hapa, tunapoonesha kwenye skrini hizo maendeleo tulionayo, upande wako tuone mashamba ya mifugo unanenepesha na vizimba vya uvuvi vya samaki. Na hii ni kwa Tanzania bara na Zanzibar, mawaziri wote mko hapa, kwa Tanzania bara na Zanzibar.
Kisha ukawa ni uzinduzi wa mashamba makubwa, yani block farms, ikiwa ni mwendelezo wa kuimarisha upatikanaji wa ajira kwa vijana na wanawake.
Mwaka jana ulivyoniapisha kunipa wadhifa wa kuwa waziri wa kilimo, baadaye ukasema wewe hutaki kuingia katika historia ya kuwalaumu vijana wa nchi hii kwamba kwa nini hawajiajiri. Ukasema unataka ajira milioni 3 katika sekta ya kilimo na priority ni vijana na kina mama. Mheshimiwa Rais, tumeshaanza program. Watakaoangusha mradi huu katika historia ya nchi hii tunao wale pale wamevaa kofia nyeupe. Sisi tumeshawaandalia maeneo na tunawapeleka kwenye training. Na Mheshimiwa Rais, nikupe tu taarifa, katika selection hii Kuna wadada wako kama 10 wamejifungua katika kipindi hichi ambacho tuko kwenye mchakato. Hatukutarajia kuwaona wanakuja. Wamekuja. Jana nimekaa nao nikiwaomba warudi nyumbani wakalee watoto kwa kipindi cha mwaka mmoja, alafu ndio waje tutawapatia ardhi. Wamekataa. Wamesema wenyewe wamekuja, na kuna mmoja kaja na mme wake kabisa. Kwa hiyo mme wake ndio analea mtoto, yeye atakuwa kwenye shughuli hii. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, baada ya wao kukataa, imebidi mimi na wenzangu sasa tuanze kufikiria tutafanya nini kuwatengenezea mazingira walee watoto wao, mtoto wao, na wakati huo huo waendelee na training, na baada ya hapo waweze kuja kwenye kugaiwa ardhi. Mheshimiwa Rais, nitumie nafasi hii kwa dhati kabisa niwashukuru vijana walioshiriki kutengeneza programu ya BBT. Wako hapa, naomba wasimame. Kina Hadija, kina Karondosi, kina Malembo na wengine wote. Mheshimiwa Rais, hawa hatukuwalipa shilingi 100. Walikaa siku 14 Morogoro wakijitolea. Document ya strategy ya BBT ya mpaka mwaka 2030 wao walishiriki kuiandika bila kulipwa na serikali hata shilingi 100. Mheshimiwa Rais, Watanzania wengi wana hofu juu ya Block Farm na wengi wamekuwa wakijiuliza maswali. Je, miradi hii itaendelea? Mheshimiwa Rais, nataka niwatake watu back kwenye history. Mwaka 1963 nchi ya Malaysia na Tanzania hali yetu ya per capita income ilikuwa inakaribiana. Sisi dola 63, wenzetu dola 111. Sisi tukaamua kuchukua approach ya kujenga mashamba makubwa na kuendeshwa na serikali. Wenzetu waliamua kila mwananchi wa Malaysia maskini apewe hekta 4.1. Serikali ilimsafishia, ilimwekea miundombinu ya umwagiliaji, ikaweka infrastructure zote na kumkabidhi hati. Alikabidhiwa mtu binafsi, hazikuendeshwa na serikali. Sisi tulianguka, wenzetu wamesucceed na leo wanalisha dunia mafuta na sisi tunaagiza mafuta kutoka kwao. Mheshimiwa Rais, ujamaa sio umaskini. Ujamaa ni mfumo wa maisha ambao principle yake ni equity. Serikali yako imeamua badala ya vijana wa Kitanzania kuwa manamba, na mimi nitumie nafasi hii Mheshimiwa Rais, kama usingechukua hii hatua ya kuandaa mashamba makubwa, kuweka miundombinu ya umwagiliaji, Mheshimiwa Rais, shamba la zabibu gharama ya
Na sisi tunaona kabisa kwamba tutakapofika mwaka wa 2030 Tanzania itakuwa imejitosheleza kabisa kwa chakula, lakini vile vile itakuwa ni nchi inayosomeka kwenye ramani ya dunia kwenye masuala ya kilimo, na vile vile ni nchi itakayokuwa tayari tunalisha bara la Afrika na dunia nzima kwa chakula kinachotoka Tanzania. Mheshimiwa Rais, ujumbe wetu wa pili, sisi sekta binafsi tunakuahidi ushirikiano wa kina kabisa. Tutashirikiana kwa dhati na wizara yetu ya kilimo kuhakikisha vijana hawa na wanawake, moja, wanabaki kwenye sekta ya kilimo; mbili, wanaendelea kukipenda kilimo; lakini tatu, wanaendelea kufanikiwa kwa fursa mbalimbali zilizoko kwenye sekta ya kilimo. Lakini jambo la tatu, Mheshimiwa Rais, naomba nikuhakikishie sisi sekta binafsi tutaendelea kutoa ushirikiano wa dhati kwa serikali yako na hususan wizara yetu ya kilimo kuendelea kuimarisha mazingira wezeshi ya uwekezaji katika kilimo, lakini vile vile kuendelea kutangaza kwa dhati kabisa fursa mbalimbali zilizo kwenye sekta ya kilimo ili kuvutia wawekezaji wa kati na wale wakubwa kuja kuendelea kuwekeza kwenye sekta ya kilimo. Na hivyo Mheshimiwa Rais, ndivyo tutakavyotoa masoko ya uhakika kwa vijana wetu na wanawake, lakini vile vile tutakuwa na uhakika wa usambazaji wa teknolojia za kisasa na kuendelea kutoa mafunzo na ujuzi endelevu kwa vijana wetu na wanawake. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Rais, Tukupongeze tena kwa dhati wewe pamoja na wizara, lakini kwa namna ya pekee naomba kama mwakilishi wa sekta binafsi niwapongeze wenzangu pia wa sekta binafsi ambao walishirikiana kwa kina kabisa na Wizara ya Kilimo katika kuandaa, lakini vile kuhakikisha mkakati huu wa Building a Better Tomorrow unafanikiwa na tunafika tulipofika siku ya leo.
Kilimo ni msingi wa uwepo wa watu, ni mithili ya mito na vijito vilishavyo bahari kuu ya maisha ya mwanadamu. Wananchi wa Tanzania na wataalamu wa kilimo wanafahamu kinachoendelea, tulipotoka na tulipo sasa.
Ni sahihi kwamba tunaona hivyo kwa sasa, kwa sababu bado kilimo tunakifanya kama shughuli ya familia ya kutuwezesha kupata chakula, kwa maana kwamba tunafanya kilimo cha kupata chakula kwa ajili ya nyumbani na familia, majirani, ndugu, hivyo kinaishia hapo. Kwa hiyo tunafanya zaidi kama kilimo, tunaweza kusema kama kilimo cha malighafi. Hatuendi sana kwenye kuchakata, hatuangalii zaidi kwamba mfano mimi nimelima mahindi niingize sasa kwenye kutengeneza unga kwa ajili ya kuuza unga hapo baadaye. Kwa hiyo tumekifanya kilimo kimekuwa kama kilimo cha malighafi. Hata mfano tukiangalia zao kama korosho ambalo linalimwa sana sasa hivi na limekuwa likitiliwa mkazo, bado kuna hiyo kwamba tunafanya kilimo cha malighafi, tunauza korosho ghafi nje. Ndio maana tunaona bado mchango wa kilimo katika ukuaji wa uchumi katika nchi yetu bado ni mdogo, na hichi kilimo tunachokiongelea kinafanywa na asilimia kubwa sana ya Watanzania, kwa maana kwamba ukiangalia kwa uwiano wa takwimu inaonyesha karibia asilimia 68 ya Watanzania wako kwenye kilimo, lakini hawa wengi ni wakulima wadogo, ama tuseme alivyosema mheshimiwa waziri mwenye wizara ya kilimo alisema tusiite wakulima wadogo, lakini wafanyabiashara wadogo, lakini hawa ndio asilimia kubwa ambao wanahusika sasa na kilimo hichi ambacho tunakiongelea hapa. Kama nchi ingie kwenye kuangalia strategy ama mikakati ipi ifanyike ili waweze kuhifadhi maji ya kutosha kwa ajili ya kuweza kusaidia sasa mkulima yule anapotaka. Tunaposema sasa mkulima mwenyewe pia afanye juhudi, ameamua leo mimi nitafunga labda irrigation scheme ama mfumo wa umwagiliaji katika shamba langu, basi niwe na uhakika kwamba nitapata hayo maji. Lakini bila kuwepo na juhudi za makusudi za kuweza kuvuna maji ya mvua, hata kama ni ya bahari, kuweza kuyabadilisha yaweze kufaa kwa ajili ya kilimo. Tuende tujifunze kwa wenzetu ambao wamefanya, tuende kujifunza kwa nchi ambazo wanafanya kilimo lakini maji yenyewe wanategemea source ndogo sana, ila wamefanyaje sasa ili waweze kukaa na haya maji ambayo yanaweza kutumika kwenye kilimo. Wakulima tuwaelekeze teknolojia rahisi na rafiki kwa wao kuweza kuwa wanafanya kilimo ambacho kinatija, kwa sababu kama mtu ana maji anaweza kulima mwaka mzima, lakini kwa sababu sasa hivi tunategemea tu mvua, isiponyesha, tukiangalia mfano wa vuli uliopita mwaka jana, hakuna mvua, watu wachache sana wameweza kufanikiwa kulima. Wakulima wengi wanasema wamelima, chakula kimeishia kuwa chakula cha mifugo. Mfano hata hapa Morogoro ukitembea utaona sehemu nyingi zilikuwa zimepata changamoto hiyo. Mikoa mingi imepatana na hiyo changamoto, na kuna hili swala la mabadiliko ya tabia nchi ambayo linakuja pia kwa kasi na linatuaffect na sisi kwa kama hivi ambavyo tunaona matokeo ya kukosekana kwa mvua. Kwa hiyo lazima tufanye juhudi za makusudi za kuweza kutengeneza mikakati ya kuweza kuhifadhi maji kwa maana ya kae yaweze kutumika kwenye kilimo. Bajeti ya kilimo imeongezwa kutokana na juhudi ambazo zimefanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Hizi juhudi zilizofanyika mimi nimeziona ni juhudi ambazo kweli zitatutoa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu kama tulivyosema awali kwamba kilimo kinachukua asilimia kubwa sana ya Watanzania. Kulingana na ile bajeti iliyosomwa bungeni na waziri wa kilimo, ilionyesha kuwa pesa nyingi zitakazowekwa kwenye hii bajeti zitakwenda kwenye swala la kwanza, utafiti.
Na utafiti ulilengwa kwenye utafiti wa mbegu bora na teknolojia za kilimo kwa ajili kuweza kusaidia sasa watu watoke kwenye kutumia mbegu za zamani ambazo bado zina uzalishaji mdogo. Mbegu hizi nyingi zimetengenezwa na watu wa TARI ama tuseme watu wa research institutes ambazo ziko Tanzania. Kwa kuziongezea, kuongeza tafiti ili kuweza kuboresha uzalishaji wa mbegu hata za kwetu hapa nchini ili ziweze kuwa zinatoa mazao ya kutosha kwenye kiwango kile kile cha ardhi ambacho labda mkulima analima. Lakini vile vile ililenga kwenye upatikanaji wa pembejeo za kilimo, kwa maana kwamba mbegu bora, mbolea, viuatilifu na zana za kilimo ziweze kupatikana ili ziweze kumsaidia mkulima anapoenda kwa mfano kwenye duka la kununua pembejeo aweze kupata vitu ambavyo ni stahiki kwa muda huu ambao anahitaji. Lakini ilielekeza pia kuwa na huduma na mafunzo ya ugani. Tumeona kumekuwa na juhudi za kuongeza vitendea kazi kwa watu wafanyakazi ambao ni tunaita extension officers ama kwa jina lingine wanaitwa mabwana shamba. Wamepewa vitendea kazi vya kuweza kusaidia kuweza kuona kutembelea wakulima, lakini vile vile kuangalia afya ya udongo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwenye upande huu wa huduma na mafunzo ya ugani tumeona hizi juhudi bado zinaendelea kwenye mikoa mingine, na kwamba inategemewa kwamba angalau kila mkoa upate hiyo support. Kwa hiyo kuwepo kwa hawa maafisa ugani kunategemewa pia kuweza kuwasaidia wakulima kuweza kufanya kilimo ambacho kina tija. Lakini pia wanaendelea pia kufundishwa kila leo na tumeona hata wizara wamesema wamekuwa wakiwa train kwa ajili ya kuwapatia nyenzo ambazo ni endelevu. Kitu kingine ambacho tumeona kwenye bajeti huko waliongelea kuhusiana na umwagiliaji, ikiwa ni kuongeza maeneo ya kuongeza skimu za umwagiliaji, lakini vile vile kuziboresha zile ambazo zipo ili ziweze kusaidia swala zima la kulima bila kutegemea mvua. Kitu kingine ambacho kimewekewa focus pia ni masoko na mifumo ya masoko, ambayo hii mimi kwa upande wangu ninaiona ni muhimu zaidi ya vyote, kwa sababu kwa kanuni za kilimo biashara ni lazima kwanza mkulima awe anajua ni wapi naenda kuuza. Kwa mfano kama mimi mkulima nina eka zangu labda 10, nataka kulima labda mahindi au nataka kulima vitu kama labda maharage au nataka kulima parachichi, lazima nijue namuuzia nani. Kama ninapeleka nje ya nchi, manake inanibidi nijue kanuni na taratibu zinazotakiwa nizifuatilie ili niweze kupeleka mazao yangu huko. Inanibidi nijue ubora upi unatakiwa ili niweze kupeleka mazao yangu huko. Kwa hiyo nadhani swala la masoko na mifumo ya masoko linapaswa kuwekewa mkazo zaidi kabla ya yote. Mkulima huyu mwenye eka yake moja analima mahindi, hata kama analima ekari moja, tumesema hawa ni wafanyabiashara wadogo, ajue hii haya mahindi yangu magunia yangu 20, 25, inategemeana na aina ya mbegu na udongo ambao mtu anatumia, na kama atatumia zile kanuni bora za kilimo, je, anaweza kuwa atapata kiasi gani cha mazao, lakini ajue nitauza wapi, kwa sababu kila mtu sawa, wakulima wanalima kwa ajili ya kula nyumbani, lakini sasa hivi hiyo dhana inabadilika kwa sababu tumekuwa tukiongelea kufanya kilimo biashara. Je, tunawezaje kumsaidia mkulima aweze kujua kwamba atauza wapi, awe na uhakika wa soko, ili sasa aweze kulima, aidha aongeze au aangalie labda alime zao gani ambalo linaweza kumsaidia yeye kujikwamua kwenye kipato na kupunguza level ya umaskini nchini. Kwa hivi haya ni maeneo ambayo yamekuwa yakiangaziwa kwa kiasi kikubwa sana kwenye bajeti na ambayo mimi nadhani
Tanzania tumeshaunda baraza hilo la kuangalia utoshelevu wa chakula Tanzania, au tunaita Presidential Food and Agriculture Delivery Bureau, na baraza hili litakuwa na wajumbe hawa wafuatao: Mheshimiwa Mizengo Kayanza Pinda, Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ambaye pia atakuwa mwenyekiti wa baraza, mtoto wa mkulima. Miaka yake yote alikuwa anasema mimi ni mtoto wa mkulima. Sasa mwanga mpe nani? Mchawi mpe mtoto ale, sio? Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakukabidhi Baraza la Kukuza Kilimo Tanzania.
Vita ya Urusi na Ukraine, janga la Uviko 19 vilipeleka mapigo makubwa kote duniani. Mvumo wa matukio haya uliathiri pakubwa upatikanaji wa pembejeo za kilimo ikiwemo mbolea. Ndiposa serikali ikakita mguu wake kupunguza makali ya upatikanaji wa bidhaa hii adhimu. Suluhisho ilikuwa ni ruzuku, mwendo wa awamu ya sita. Yapata asilimia 65 ya kaya za Tanzania zinajishughulisha na kilimo cha mazao na asilimia zaidi ya 50 ya ardhi yote inalimwa kwa kutumia jembe la mkono. Pia serikali inaendelea kuwekeza kwenye miundombinu ya utafiti ikiwemo kwenye ofisi 20 na kuimarisha maabara za utafiti zinazosimamiwa na TARI. Haya yanadhihirika kwa kuongeza bajeti ya utafiti kutoka shilingi bilioni 11.63 kwa mwaka wa fedha 2021-2022 hadi kufikia bilioni 40.73 kwa mwaka wa fedha 2022-2023. Katika mikataba ya kimataifa ambayo Tanzania imeridhia, mojawapo ni malengo endelevu ya mwaka 2030. Lengo nambari 2 la maendeleo endelevu linataka kufikia uhakika na usalama wa chakula, pia kuondosha njaa kabisa, yani food security and zero hunger, ifikapo mwaka 2030. Serikali ya Tanzania inatambua umuhimu wa sekta ya kilimo katika kuondoa umasikini na kuondosha njaa na kuyafikia mageuzi ya kilimo. Kwa mintarafu hiyo ndiyo maana inaunganisha nguvu kutafuta suluhu za changamoto zinazoikabili sekta ya kilimo kupitia utafiti kwa maendeleo. Jukumu hilo limo mikononi mwa Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI. Tunatekeleza aina ziada kwa leo zaidi ya maombi yenye heri kufanikisha haya yote ili kuifanya Tanzania kuwa ghala la chakula la Afrika na ikibidi duniani. Nia ipo, sababu ziwazi na nguvu za kutosha zimo mabegani na zimeegama kwenye misuli ya wananchi wa Tanzania.
Ni kweli, ni kweli kilimo ni ndoto yako Mheshimiwa Rais. Kilimo ndiyo roho yako Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari mama yetu Samia Suluhu Hassan, kipenzi cha Watanzania, naomba leo katika mkutano mkubwa nyeti muhimu, watu wakiwa na afya njema, wakiwa wenye furaha, naomba uniruhusu niseme. Mheshimiwa Rais, naomba niseme, nataka niseme kuhusu chakula, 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 chakula. Mheshimiwa Rais, wewe unalijua hilo, ndiyo maana roho yako, moyo wako wote ukawekeza kwenye chakula. Mheshimiwa Rais, hapa Tanzania na mtaani kuna maswali mengi watu wanajiuliza. Tunakula ili tuishi au tunaishi ili tule? Ukweli ni kwamba hakuna maisha kama hakuna chakula. Hakuna maendeleo kama hakuna chakula. Hakuna amani kama hakuna chakula. Mheshimiwa Rais, naomba leo nizungumze na Watanzania wote milioni 61,741,120 wote wasikie na wajue. Nani asiyejua? Nani asiyejua kwamba toka uhuru katika nchi yetu hatujawahi kuwa na bajeti kubwa ya chakula kama hivi sasa?
Nani asiyejua? Mheshimiwa Rais, umeongeza bajeti ya chakula kwa bilioni 660 toka bilioni 294 ya kwanza mpaka bilioni 954, ongezeko la bilioni 60 haijapata kutokea katika nchi ya Tanzania.